Dhambi nyingi sana Mungu wangu, na wala sikustahili kuitwa mwana.
Huwezi jinyonga.
Hapana. Please, tulia. Tulia, tulia Linda. Please, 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 please.
Tulia, tulia kidogo.
Tulia. Tulia please. Linda. Linda please, tulia. Nyang'anya hiyo nguo. Nyang'anya kabisa. Sasa Linda please, tulia tafadhali. Kai. Tafadhali, tulia please. Tulia tu. Please. Aki, daktari ungejua venye huyu mama amehangaika juu ya mtoto wake sure. Ungempatie news kama hiyo design. Tafadhali. Yes, hello my True K fraternity. Thank you for tuning in once again. This is Jay, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia we my people. Kiana hata sasa nimefanya kunawa macho ndo nikae rada. Nasikia niko down, niko slow, niko yani I don't understand myself anyway. Right now nimeamua kurekodi video kwa sababu ya tukiangalia nilikuwa naongea na mtu hapa kwa simu saizi. I was trying to ask amefika wapi kwa sababu kumekuwa na ma issues kadhaa. You see, the moment we saw that kid alikuwa hivyo, somebody advised us ni vizuri tumkimbize hospitali, and because we were confused, we were very confused, so we did that. But unfortunately, even before we continue, maybe ningependa pia kuuliza, do you guys agree with whatever Mama Derrick said here? Do you agree with whatever Pastor Nancy said? Because almost everybody who has been karibu na huyo mtoto amekuwa akipata tu kichapo kiusaidi wake. And it has been a long day, dealing with such a situation, more especially when you're not prepared or maybe not anointed to do such things. You see, it's not an easy task, but we give it our best. We believe that our Lord, our God, is everything. He is the King of Kings, so nothing is impossible to him. A lot had happened already, and as you all know, si rahisi kama unakaa hivi unafikiria, unaona mtoto ni kama amesha kuondokea, kidogo kidogo unakuja kupata mtoto still ako, kidogo kidogo unapata mtoto tena amefanyiwa mabaya, kidogo kidogo. You understand all this, eh? The situation is not really permanent, but also the situation is very tricky. Now, yesterday, not yesterday actually, today in the morning, doctor told me, because kina Mama Derrick ndo wako huko na mtoto wanamwangalia, kwa sababu pia there was those issue problems za nini sodomized nini those private parts ambazo walikuwa wanaangalia wanajaribu kumtibu, you see. But daktari alinipigia simu, amenipigia kwanza, actually right now ameniharakisha, ndio nilikuwa namwambia hapa hivi, I'm in my office, just come. That my ndio huyo. I hope ndio huyo. Karibu.
Kijana, nimekuja.
Yes doc. Karibu sana.
Surely. Sitaki salamu. Unaweza nifanyia hivyo?
Daktari, nimekuambia ni kushikana, tulikuwa tumeshikana tu, hatukuwa na ubaya.
Kushikana ni kumaanisha nini? You dumped your kid into my hospital then you left.
But siku
Alafu unaniambia umeshikana. Mimi nikutafuta kwa ofisi yako badala ya ukuje kwa hospitali.
si mke wangu si ako hapo hospitali na mtoto. Si ako hapo.
Ako wapi?
Si ako hapo, nilimwacha hapo hivyo.
She disappeared. She disappeared.
No, she's there. She's in the hospital.
I'm from the hospital. She's not there.
Please, allow me.
Since you left, wewe.
Please, allow me to.
Hata usinikaribie.
This is just a mic. We need to.
What for? Do I need it?
It's just a mic.
Do you think I need it?
Okay. I don't know what is happening to doctor. There's a lot happening with this kid.
So you want me to understand you after you dumped your kid into my hospital and left?
Not like I want you to understand me, but I'm trying my best. You know, that is not even my kid, but actually I'm doing it out of ile roho safi kama vile wewe unaweza.
How?
I've told you a million times, doc. You never know.
Proceed doing whatever you wanted.
Please, thank you. Can you have a seat? Wait.
I'm not in the cycle of sitting down.
Please.
Can I talk while studying?
Okay. Thank you. Now, ni nini mbaya?
Mtoto wenu, if I may say so, sababu ni wewe na huyo madamu mliniletea mtoto, amekuwa akitusumbua every day. We started treatment, you are there. The moment tunaendelea kumpea treatment, the more anakuwa worse. Right now niko madaktari wawili ambao wamegonjeka through the kid. Wameenda kumdress vidonda. Sijui what happened. Saa hii wako na vidonda kwa mikono just like the kid. Hakuna mtu anataka kusikia ataingia kwa hospitali yangu tena. Ninajaribu kukutrace, siwapati. Mtoto analia the whole night, the whole day. Concentration yote ni kwake. Now, what do you want me to do as a human being?
Doc, I can understand. And that's why we were to come tumpeleke at least aende atibiwe, tumpeleke kama church hivi, kwa sababu tumekuwa tukizunguka naye hapo. Nilikuelezea story yote.
So far that is the right option. Mchukueni mtoe kwangu, mumpeleke kwa huyo pastor aombewe, sababu we've tried our best. Tumejaribu kumtibu, tumejaribu kuosha hizo vidonda, inakuwa worse.
Is he not getting better?
Not at all. Sikudanganyi. Huyo mtoto saa hii mahali amefika, hizo vidonda vile mlimleta, in fact he was better then. Saa hii ni zaidi. Huyo mtoto anaumia kabisa. And that is possession. Sijui ama ni majini ama ni yeye mtoto mwenyewe jini, sijui, I don't understand. Nimejaribu kuinquire kwa other doctors. Wananiambia wao hawajui kitu kama hiyo na hawajaiona. So mimi nimeshindwa, nifanye nini tena? Wakati nawatafuta nyinyi hakuna mahali mnapatikana. Surely, what do you want me to do? Right now nimeandika discharge, nimeacha mtoto akunjiwe atolewe huko, ndio nikuwe na peace of mind.
But doctor, for once at least, maybe you could have maybe just understood this. Maybe take a minute and think if it was your kid. You're also a mother to someone. Maybe tomorrow your kid might get him or herself in the same situation.
I have no problem with that. But why, how could you come and dump and left?
No, I left my wife there. She's there in the
She's not there, for your information.
Sasa hii mashetani tena.
She's not there.
Siku imemwingia mashetani tena.
Sasa hiyo ndio shida. Angekuwa pale, at least namuona akijaribu kuelewa kunaendelea aje, that could have been better.
But I left her there.
The moment you left, she left immediately. I thought you dumped your kid there and left. In fact, for now, I don't want even any payment. I'm discharging that boy for free 'cause sitaki hiyo mzigo tena. Imenifikisha hapo. I'm not happy. Mi hata sioni ukichukulia ati kama ni kitu serious. Yeah. Huwezi niambia ati ni understand. What do you want me to understand? Can you clarify that?
Pastor, you don't know what you're saying. Not doctor, you don't know, you don't understand what you're saying. There's a lot.
What do you want me to understand?
There's a lot happening to that baby.
So far, I've stayed with that kid For those days, I've tried to treat him and I don't want any payment. Sawa? Staki. Sababu staki hiyo mzigo tena kwangu. Usianze kuniambia mara oh, hatuna pesa ya kumtoa for now. Please, can you go and pick your kid now? Where is the mother?
Mr. Director, niitie mama mtoto hapo. She's just crying over there. She's hopeless.
I would like to hear from her.
Then have a seat.
Thank you.
Doctor, you see, we also try. I understand. Maybe huyo mtoto anaweza kuwa amekuwa ni kama shida kwa kazi yako. But we also try. There she is.
Itakuwaje mama, mkuje mniachie mtoto kwangu?
Oh, namwambia tuliacha Bella huko. So you left my wife over there. How come I?
What happened?
Daktari, pole. Ilinibidi kwanza nikuje ni freshen up.
Surely.
Tuliacha mke wa director kule.
You all left. Mkaniachia mtoto, nikabaki na yeye. So it was like dumping and leaving. Surely. How would you?
Daktari, si wewe ni mzazi pia?
I'm a parent, yeah.
Unaweza enda mahali mtoto wako akiwa kwa hali kama ile utupe mtoto na uondoke.
That's what you did.
Hatukumtupa.
What did you do?
Nilimwachia mke wa director pale angalau nikuje ni freshen up.
Na yeye akatoka na wewe. Hakuna mtu aliachwa na huyo mtoto up to date. Niko na yeye na madaktari wangu. Saa hii ameambukiza madaktari wangu wawili. That is not.
Kuambukiza? Ile ugonjwa ni ya kuambukiza daktari.
Tuende na wewe saa hii uone.
Hata kama ni profession daktari, kweli kabisa. Hata kama ni profession. Ile ugonjwa ni ya kuambukiza madaktari.
Sasa unataka kuniambia mimi ndio sijui nasema nini?
Sijasema.
Nimewatafuta kwa sababu so far madaktari wawili wamegonjeka hiyo ugonjwa mtoto ako nayo saa hii.
Sasa wamegonjeka aje nao wajepitia cha hiyo mtoto amepitia?
Wao ndio walikuwa wanamtibu. At the process ya kumnurse vidonda na kumuosha ndio apewe dawa, saa hii ni wagonjwa.
Daktari. Ama tuseme aje kulingana na utaalamu wako, ile ni ugonjwa gani basi kama inaweza ambukizwa wa daktari wengine ni ugonjwa gani?
Hatuielewi. Nimejaribu kuuliza madaktari wenzangu hawaelewi hiyo ni nini, na ndio sababu nimekuja to a conclusion, huyo mtoto atoke kwa hospitali yangu. Siwezi kaa na yeye tena. Saa hii hakuna mtu yeyote naweza admit kwa hospitali. Wagonjwa wengine wanaambia watu wao, hapa kuna mtu ako na mashetani tuliletewa huku. What do I do? In fact, isipokuwa ni ule utu, ningeacha nimemtoa nje. But nikasema nikuje niwatafute. Ndio muende mumchukue, mumpeleke kwa maombi angalau apone.
Daktari, najua mimi unanichanganya. Mtoto nimemwachia bibi ya director kule. Nikuje ni freshen up. Vile unaniona hivi tulikuwa tunataka kuondoka na director tukuje huko. Angalau pia Bella apumzike. Ukiniambia sasa ugonjwa wa mtoto imeambukizwa madaktari wako, sielewi, ndio nazidi kuchanganyikiwa. Mwanzo ile ugonjwa si ya kuambukizana. Ingekuwa homa afadhali.
You know what?
Hata kama daktari, hata kama ni wewe na hii profession yako yote. Kwani mnaenda shule kuambiwa vitu zingine zinaambukizwa?
Let me tell you. Saa hii sasa ile imenileta hapa. Mtoto amekufa. Kujia maiti yake.
Daktari,
Huyo ni shetani.
wait, wait.
Sawa. That is the case.
Pengine.
Sikiza tena. Mtoto amekufa.
Ngoja. Wait. Wait.
Daktari unasema nini?
Wait. Wait, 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 wait.
Nimesema
Wait. No, wait.
wachana na hii.
Wait. Maski yangu kwanza ni chafu.
Sawa.
Aya, Sema, sema.
Mama, kaa chini. Kaa chini.
Sikai chini, sema.
Kaa chini.
Rudia maneno ambayo ulikuwa umeniambia.
Mtoto amekufa, kujia maiti yake. Hiyo ndio ujumbe yenye nimekuletea saa hii. Sawa?
Daktari, sasa si watu ungemwambia pole pole, sasa hii ni nini?
Singeweza. Hata nyinyi mahali mmenifikisha, nimechoka.
Linda.
Nimechoka.
Sasa tumechoka, umechoka na nini daktari?
Mnajua vizuri chenye mmenifanyia. Saa hii hospitali haina wagonjwa.
Umeniambia mtoto wako sawa, sasa mbona unasema amekufa?
Imefika hapo. Imefika hapo na ndio sababu nakutafuta mpaka kwa mlango. Imekuwa hivyo.
Daktari, let's be serious on this case.
That is the case. I have some swaps. I can assist her to wake up.
Sasa hii ni nini sasa? Kila siku.
Sasa hiyo ndio ujumbe yenye iko.
Sasa daktari, mbona sasa mama mtoto venye amefanya?
Atatulia. Atatulia, but That is the case.
Linda. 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 Tafadhali daktari, tuambie hajakata roho, si ndio?
Mtoto ameisha for now. So we think of the next step.
Ameisha, amekufa kweli kwa vile?
Ameisha, huo ndio ujumbe wenye nimetoka nao leo.
Na mbona ukikuja kuniambia kitu kama hiyo? Mbona umesema tukuje tuchukue mtoto?
Singekuja nikuelezee hivyo to start with kama hatujaongea. Sawa?
Tulia, tulia, tulia please. Tulia. Tulia please.
No. No. Nikitoka huko mtoto wangu alikuwa sawa. Alikuwa sawa.
Linda, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa, but that is the case for now. Na unafaa ukubali yale yametendeka, sababu uhai huwa tunapewa na Mungu na bado Mungu ndiye huchukua. Sawa? So itabidi tukubali hivyo ndivyo kuko.
Tulia, tulia madam. Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Linda, please, tulia. Tulia, please. Linda.
Tulia, tulia kidogo.
Please.
Tulia, tulia.
Tulia. Tulia, please.
Tulia.
Tulia. Tulia, please.
Huwezi jinyonga.
Hapana. Please, tulia. Tulia, tulia Linda. Please, please, please.
Tulia, tulia kidogo.
Please. Kila kitu kitakuwa sawa. Ai, sasa hii saidia aje. Linda. Linda. Sasa hivi. Kuja mbele yangu. Hizo zini.
Kuja utusaidie, anataka kujinyonga.
Mtoe, mtoe. Okay. Sasa Linda, please, please, tulia. Tulia, please.
Acha kae chini.
Hapana. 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 Kujinyonga haimaanishi kila kitu. Please. Tulia. Tulia please. Linda. Linda please, tulia.
Nyang'anya hiyo nguo. Nyang'anya kabisa. Sasa Linda, please, tulia tafadhali. Kai. Sasa hii ni nini? Wewe usike hivi. Mtu atatoa damu. Tulia. Nigeuze hivi. Atajiumiza, mshike kabisa. Mshike kabisa. Mshike tight. Linda, tulia please. Linda, tafadhali tulia please. Tulia tu. Please. Aki, daktari ungejua venye huyu mama amehangaika juu ya mtoto wake shule. Ungempatia news kama hiyo design. Tafadhali. Unaona venye mtoto anatetemeka.
Sikufikiria itamuumiza hivyo.
Mimi anatetemeka. She has been through a lot. Shika mapesa, mshike vizuri.
Mshikilie asijigongeshe.
Niacheni nikufe.
Sasa ukikufa, hai, sasa ukikufa.
Niacheni nikufe. Niacheni nikufe.
Huwezi kufa sababu mtoto amekufa. Uko na maisha yako na mtoto maisha yake.
Eh?
Mshikilie asijigongeshe.
Mshikilie. Linda, please.
Mungu ndio uliniambia utanifanyia. Nimekuwa nikikuomba. Kwani hujanifanyia? Hii ndio uliniambia utanifanyia. Basi ndio mapenzi yako. Sasa umeamua unizike kabisa. Ai! Eh! Oh! Ah! Mungu umeamua unijibu nini? Ai, Mungu kwa nini? Kwa nini? Mama nizike kabisa sasa. Hey! Basi ungeacha niende hata safari ya Mombasa basi nimuone. Ungeacha hata nimuone tena basi, hata afadhali angekufa tu mara ya kwanza. Mungu kwa nini? Ah! Mungu kwa nini? Sasa nimeona kila kitu tu ndani ya huyo mtoto. Saizi Mungu ananijibu na kifo kwa nini? Ah! Mungu unaishi kweli? Uishi. Ai! Ai! Ai!
Linda, please. Tulia. Tulia. Tulia tu.
Tulia.
Tulia tu.
Kweli uishi. Hadi ukaruhusu ikajua hii ukweli yote. Baada ya kujua ukweli yote unaamua unipe zawadi ya kifo. Zawadi ya maiti. Why? Ah! Ai, why? Ai, kwa nini? Kwa nini? Why? Ungeacha hata nione Jayden tena basi. Usikufe moyo, ombeni tu. Mungu ataponya Jayden. Nimeomba, nimeomba. Nimeomba, nimeomba. Mungu itajibu unanipea. Hai, nabaki na nani kwa hii maisha? Mtoto mwenyewe alikuwa ananipatia matumaini ya kuishi tena hayuko. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mungu, kwa nini? Wewe mwenyewe ukasema nisikufe moyo. Linda, usikufe moyo. Direkta akaniambia usikufe moyo, tumempata atapona sawa. Hey, familia yangu ikaniambia usikufe moyo, tumepata mtoto Jayden, Mungu atamponya sawa. Bella akaniambia Linda, usikufe moyo, Jayden atapona sawa, atapona sawa. Uponyaji ni kifo, uponyaji ni kifo.
Linda, hapana, hii si mwisho. Linda, Jayden atapona. Linda. Mungu, umetuma hadi Mama Derrick, mtoto nitoe fungu la kumi, mtoto atapona. Nilikuwa natafuta Mungu, mbona ungeningoja? Ni umesema nitafute.
Daktari, bad news haitangazwi hivyo.
Mbona ungengoja?
Mbona unatangaza hivyo?
Ungengoja kwa nini? Ungengoja kwa nini? Kwa nini ungengoja? Baki zero hivyo, Jayden. Jayden, Jayden. Ai, hata venye ulikuwa hai ukiwa unaumia. Mami, naumia sana. Nilikuwa naona mtoto wangu ako hai, mami naumia sana. Ai, sasa hivi umeniacha. Sasa mimi mtoto wangu mimi ndo naumia. Umeacha mamako na nani jamani? Ai, Jayden. Hai. Why God? God, why? Mungu, kwa nini? Kwa nini? Hey, kwa nini? Kwa nini, Jayden? Jayden, kwa nini umeniacha? Asubuhi tu nimekuwa naye mtoto wangu. Baba, naenda nyumbani kuoga nikuletee nini? Ai, mtoto wangu, amestaki kitu. Naumia sana. Mami, kwani mwenyewe siendi choo?